Kwa umuhimu wa tukio la leo. Kamati zilikuwepo nyingi zilizoandaa shughuli hii, lakini zote kwa pamoja nazipongeza, zimefanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Lakini sio hizo kamati tu, zilishirikiana pamoja na wanachuo wa level 4 pamoja na level 5 wakishirikiana na watumishi wa Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya pamoja na jamii ya Malya kwa ujumla. Pili, nitoe pongezi kwa kikundi cha ngoma kutoka Nyakabaya kama walivyokuwa wamealikwa kwa ajili ya kuonesha matunda na masoko ya vifaa ama baadhi ya vifaa vya michezo katika kutekeleza ile tunaita 5 Ps. Kwenye sport marketing tuna vitu tunaita 5 Ps. Ya kwanza inasimama badala ya product, yani bidhaa, na pia pili inasimama badala ya price, yani bei. Pia tatu inasimama badala ya promotion ikiwa na maana ya matangazo na unavyotangaza bidhaa. Pia nne ni place, yani mahali, na pia tano ni people, ambao ndio watu. Hizo ni 5 P's ambazo zipo kwenye marketing. Na sisi hapa hatuzungumzii swala la marketing kwa ujumla. Sisi tunafundisha ama tunajifunza na tunafanya utekelezaji wa sport marketing. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, hizo 5P umeziona zimetekelezwa leo. Kama ni bidhaa, wameuza bidhaa zifuatazo. Wameuza supu kwa wachezaji na wasio wachezaji, wanajamii wa Malya na wasio wa Malya, wameuza nyama choma pamoja na kachumbari, wameuza maji, wameuza soda, wameuza tiketi kwa ajili ya kuingia kwenye uwanja, lakini pia wameuza matangazo ya chuo kama huduma. Kuna mahali wengine hawajui kwamba chuo hiki kipo, kama vile Nyakabaya leo wamekuja kutoka huko Sengerema, takribani walikuwa 16 pamoja na dereva, wenyewe walikuwa 15, lakini dereva anashika nafasi ya 16.
Fanywa na uongozi wa chuo pamoja na watumishi na washiriki wa kozi ya sports marketing, na niwapongeze kwa maandalizi mazuri. Binafsi yangu ninatokea chuo jirani, ni kaimu mkuu wa chuo cha Maendeleo ya Wananchi Malya, naitwa George Rubinza, kwa utambulisho wangu ni mkufunzi pale. Kadiri ya muda na lile ambalo limekusudiwa kufanyika kwa kiasi kikubwa, mimi naomba niwapongeze sana kwa kujifunza kozi hii. Najua mnayo mengi, lakini katika zile objectives za kozi ambayo mmekuwa mnajifunza, naamini mmeweza kuziwakilisha na sisi tumeweza kuziona kama jamii, lakini pia kama watumishi tuliopo na nyinyi jirani hapa. Mwalimu wa somo ameweza kuzungumzia baadhi ya vitu, amezungumzia 5 P's za marketing. Sisi kule kwenye ufundi huwa tunaita this is marketing mix. Tumeziona P zote tano, tumewaona watu kwa maana ya people kama alivyoweza kusema, lakini pia tumeona mmeweza kufanya promotion kwa price ambayo imekuwa ni affordable kwa wananchi wote na wameweza kufika katika eneo la chuo kwa maana ya place. Kwa hiyo mimi kwanza naendelea kuwapongeza sana kwa kujifunza kozi hii ya sports marketing, na kikubwa ambacho tunakitegemea sisi tuliopo kwenye jamii kule, hichi mlichokifanya leo ni kikubwa sana. Basi kisiishie tu katika kozi, katika makaratasi kwa maana ya kujifunza. Tunategemea haya tuende tukaone huko katika jamii ama kwa wananchi ambao tunaenda kuwatumikia. Matamasha kama haya yamekuwa yanafanywa na tumekuwa tumeona design ya tamasha mlilofanya, tunasema ni kama yale matamasha ya Chaka Chaka ambayo tunayaona, si ndivyo? Na yanaleta pesa.
kwa wasanii wanaoshiriki, lakini kwa jamii inayoweza kushiriki. Tumeona tu hapa watu wameuza bagia, watu wameuza ice cream, lakini tumeona nyama choma, vinywaji kwa aina zote, vinywaji baridi mpaka vinywaji moto tumeona vimeanza kusogea. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, niwapongeze sana. Kwa upande wa chuo tumeona vipaji, tumeona vipaji kwa msanii ambaye mmeweza kumwalika, lakini pia kwa washiriki ambao wanajifunza hapa. Mimi nimeona fursa nyingine hapa, tumetajia kozi tatu kwa NTA 6 hapa, lakini naona kozi ya arts and dancing performing pia wakati mwingine mfikirie kuiongeza ili ziweze kufika 4, ili watu waendelee kudansi, waonyeshe vipaji vyao kupitia michezo. Tunasema michezo ni fursa, lakini kupitia michezo hii tunaweza tukatengeneza ajira mbalimbali.
Jina langu ni Ladislaus Noeli Lunguya, Rais mstaafu wa serikali ya wanachuo, Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya. Leo tulikuwa na shughuli maalum ya swala la biashara katika michezo. Kwanza nipende kushukuru Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa namna ambavyo tumekuwa tukishirikiana nao kuhakikisha kwamba michezo inaendelezwa nchini kote. Sasa na leo hii tumefanya somo kwa vitendo tukiwa katika mazingira ya chuo. Ninaamini sisi kama wanachuo tumepata elimu nzuri, tumekuwa mawakala, kwa sababu tukitoka hapa tunatawanyika mikoa yote ya nchi yetu. Bila shaka hatutaiangusha wizara, badala yake yote tuliyojifunza hapa tutayafikisha huko tuendako, ili jamii zetu ziweze kujua kwamba kumbe michezo ni faida, michezo ni fursa, michezo ni ajira. Watu wote waweze kufanya vizuri katika michezo ili kujipatia kipato na kuinua uchumi wa mazingira yao.
Kwa majina naitwa Ndinagwe Richard Sungura, ni makamu wa rais wa serikali ya wanachuo na ni mwanachuo wa Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya. Kama ulivyokushaona tamasha letu kwamba sisi kama wanafunzi, kama alivyozungumza mgeni rasmi, tunaahidi nini, tutafanya nini tunakokwenda. Kwa sababu kwenye chuo hiki uzuri tumefundishwa hii biashara katika michezo, lakini si biashara tu kwenye michezo, tumefundishwa pia jinsi ya kumanage hizi biashara. Kwa hiyo sisi tunapoenda huko tunakoenda, tunaahidi kabisa kwamba haya matamasha yataendelea, sio kwamba yamekwama. Na kama sisi kama wanachuo tayari tunasalia na tumeweka mikakati, haya matamasha kama haya yatafanyika kila sehemu ambapo mwanadarasa amepita. Kwa hiyo tutakuwa na ratiba yetu na tutailelease. Kwa hiyo tutazunguka kila alipo mwanachuo kwa ajili ya kuweza kufanya hizi biashara katika michezo na kuhamasisha michezo.
Asante. Jina langu naitwa Kasiri Lamek. Ni mwenyekiti wa tamasha la soko katika michezo, vile vile ni waziri mstaafu wa habari na mawasiliano, Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya. Tukianza kwa maandalizi, tumefanya maandalizi takriban kama miezi miwili iliyopita. Kama ulivyoona ndugu mtazamaji, kumpata msanii sio jambo ambalo kidogo ni la kawaida. Tumefight mpaka msanii amekuwepo hapa, lakini sport marketing ilikuwa ni kwenye issue ya profit, kwa maana ya kupata faida. Tulikuwa na gate collection, tumepata kupata faida ambazo umeweza kuziona. Nawashukuru wote ambao wamefika hapa, kwa kweli wamejifunza mambo mengi kama sisi tulivyojifunza darasani. Kama alivyosema mwalimu, kuna P nyingi, kuna promotion, kuna profit, kuna people na P zingine ambazo kwamba zinaunganisha sport marketing. Kwa wale wote, mimi nataka tu Watanzania wote na watu ambao wanasikiliza, nawashukuru sana, wakaribie Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya kujifunza vitu vingi vya kimichezo. Kimichezo nchi yetu tuko kwa kinyuma, lakini wakifika hapa watapata knowledge. Nawashukuru sana, kama unavyoona kamati kuu ndio waona wamefanya jambo lionekane kama linavyoonekana. Nakushukuru sana, asante sana.